Kwanza mpinzani yeyote lazima umheshimu, ndio kitu muhimu. Sisi sio giant, dabi haina giant, na dabi hasa hii yetu haitabiriki, naamini.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kama wachezaji tunaamini mna aina yenu ya maandalizi na namna ambavyo mnauendea huu mchezo. Hicho ndicho ambacho watazamaji wanakisubiri sasa hivi. Karibu sana Deus.
Asante sana. Kwa ujumla maandalizi yako salama kwa sababu kila mchezaji ana hamu ya kushinda mchezo wa kesho. Japo tunawaheshimu wapinzani wetu, ni timu nzuri kwa sababu ni timu ambayo ina nafasi kama sisi tulivyokuwa na nafasi. Kwa hiyo hatujaachana mbali, naamini kila mchezaji ana hamu ya kupambana ili kushinda mchezo wa kesho.
Asante Deus. Maswali manne kwa Deus Kaseke.
Mawili na.
Yes. Swali la kwanza.
Kaseke, ukiangalia dabi iliyopita Yanga mlikuwa mnaingia ni kama underdog katika ushindi Simba, lakini mechi hii inaonekana mashabiki wengi wanaamini mnaingia kama majiant katika huu mchezo. Kwa hiyo wachezaji pressure iko vipi? Kwa sababu Simba ametoka kufika robo finali na naye ana hasira za kutaka kupata alama tatu mbele yenu. Nyie mnaamini mnaenda kuingia kama majiant, pressure kwa wachezaji iko vipi?
Karibu.
Kwanza mpinzani yeyote lazima umheshimu, ndio kitu muhimu. Sisi sio giant, dabi haina giant, na dabi hasa hii yetu haitabiriki, naamini. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupambana ili tupate kushinda mchezo wa kesho. Ni hilo tu.
Asante. Swali la pili. Swali la pili. Swali la pili kwa Deus Kaseke. Haraka haraka kidogo eh.
Asante. Deus, kwenye mchezo mkubwa kama huu kocha mkuu hayupo kwenye benchi, lakini kumekuwa kuna desturi kwamba kocha mkuu asipokuwepo kwenye benchi kunakuwa kuna baadhi ya nidhamu inapungua kutokana na kwamba aliyekuwepo kwenye benchi ni kocha msaidizi. Hili kama wachezaji mmejiandaje na kwenye huu mchezo ambao ni mkubwa kwenu?
Karibu karibu.
Sisi kama wachezaji hatuangalii ni nani aliyepo kwenye benchi, tunaangalia kazi yetu, kwa sababu asipokuwepo kocha, kocha msaidizi yupo na tupo naye muda wote mazoezini. Kwa hiyo tuna nidhamu ya kutosha. Asiwepo kocha, awepo kocha mkuu, si tupo level moja.
Swali la tatu. Swali la tatu. Hakuna swali la tatu. Deus wakati nasema ataulizwa maswali manne, yeye aliomba mawili. Nafikiri mmemkubalia eh.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.